Mwandishi wetu wa habari Chichi Josephine ambaye yuko kwenye kaunti ya Homa Bay ambapo atakuwa anatujuza mengi zaidi kuhusiana na kongamano hili ambalo linatarajiwa kuanza siku ya kesho. Chichi Josephine, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi kutoka maeneo ya Homa Bay, hebu tujuze tu kwa kina wakazi wanatarajia nini wakati ambapo kongamano hilo litakuwa linaanza siku ya kesho.
Naam, bila shaka Kirobi, ni kweli na kujia mubashara kutoka kaunti ya Homa Bay ambapo maandalizi ya kongamano la tisa la ugatuzi bado yanazidi kunoga na yamezidi kunoga hapa katika kaunti ya Homa Bay, na nikueleze kwamba maandalizi haya yote yalianza siku 3 zilizopita, lakini kwa sasa ni zile ambazo ni ile nafasi ambayo inaendelea ni kwa sasa ni kuweza kuhakikisha kwamba eneo lile ambalo kongamano hilo litakuwa likiendelea linasafishwa vizuri na pia wanaweza kuandaa nafasi hiyo. Elewa kwamba kongamano la tisa la ugatuzi linafanyika katika shule ya upili ya Homa Bay ya wavulana ya Homa Bay, ambapo ni kando tu kidogo na ile ambao ama ule ambao ni uga wa Raila Odinga hapa katika kaunti ya Homa Bay. Na pia nikueleze kwamba kongamano hili limesubiriwa tu na wale ambao ni wakazi wa kaunti hii ya Homa Bay, wakisema kwamba wana matumaini kabambe ya kuweza labda kuangazia utendakazi wa ujio wa ugatuzi, na wengi labda wenye tumeweza kutangamana nao kando kando wameweza kusema kwamba wengine wana maswali kadhaa wakisema kwamba je, ni kwa nini ujio wa ugatuzi bado hawajaweza kuona matunda yake, lakini wengine pia wamesifia ujio wa ugatuzi, lakini wale kwamba inatarajiwa kwamba hapo kesho wakati ambapo kongamano hilo litakuwa likianza ama likiweza kufunguliwa rasmi, wakazi wa kaunti ya Homa Bay pia wamesema kwamba wana matarajio kabambe kutoka kwa kile ambacho Rais William Ruto akitakuwa akizungumzia hasa kuhusiana na ujio wa ugatuzi na labda kuhakikisha kwamba huduma za afya hasa zimeweza kuwezeshwa ama kuweza kujukumikiwa na wale ambao wako kwenye idara hizo. Hivyo basi tuko hapa kuzidi kufuatilia swala hili nzima kuweza kujua jinsi ambavyo kongamano hili litakuwa likifanyika, lakini ni kwamba wale ambao ni wadau kutoka sekta mbalimbali wameanza kufika kwenye uga huu. Na elewa kwamba kwenye uga huu wa shule ya upili ya Homa Bay, pamoja na wale ambao wanatarajiwa zaidi ni mawaziri pamoja na wale, elewa kwamba ni siasa nzima ama wale ambao ni wanasiasa wote watakuwa wakitarajiwa kwenye uga huu wa shule ya upili ya Homa Bay, na pia wengi wao wakitarajia kuweza kupiga msasa utendakazi wa ujio wa ugatuzi ama utendakazi wa ugatuzi kwenye kaunti tofauti tofauti. Lakini kama nilivyokueleza kwamba tumekuwa tukipiga darubini kwenye maeneo tofauti tofauti ya mji wa Homa Bay ambapo umeandaliwa kutosha kuhakikisha kwamba watu watakuwa wakipata nafasi yao kuingia kwenye uga wa shule ya upili ya Homa Bay na pia kuweza labda kufika pale na kuweza kusikiza kile ambacho Rais William Ruto, maana wengi wanasema kwamba mengi wanayo ni matarajio kutoka kwa yule ambaye ni Rais William Ruto, na zaidi ya yote kauli mbiu ya sasa ikiwa kwa watu, kwa ustawi na kuhakikisha kwamba huduma za mwananchi ama huduma zile ambazo zinatolewa kutoka kwa afisi za serikali zimeweza kumkaribia yule ambaye ni mwananchi, na hivyo basi wana matarajio tu kuweza kuona ni nini ambacho labda kitakuwa kikijadiliwa, ni nini ambacho watakuwa wakihitaji kusikia hasa kwa magavana wao ambao wengine wao wamekuwa tu kwenye mikutano kadhaa kuweza kujadili vile ambavyo kaunti ya magatuzi tofauti tofauti zinafanya kazi. Na hivyo basi wanasema kwamba ujio wa ugatuzi kwao wataona vile ambavyo utaendelea, lakini kwa sasa hisia ni mseto. Kuna wale ambao wanasema wameona matunda ya ugatuzi kama nilivyosema hapo awali, na kuna wale ambao wamesema hadi sasa hawajaona matunda yoyote ya ujio wa ugatuzi. Hivyo basi Kirobi, tunazidi kufuatilia swala zima la kongamano la tisa la ugatuzi kama nilivyosema, na tunazidi pia kupiga darubini kwenye maeneo tofauti tofauti ya Homa Bay. Niweze kueleza kwamba hadi sasa ile ambayo ama hali ya usalama umeweza kuimarishwa kabla ya ile ambayo ama kabla ya ile ambayo ni kongamano ama lile ambalo ni kongamano la ugatuzi ambalo litakuwa hapa, na pia barabara zote zimeweza kunyoshwa kuhakikisha kwamba hakutakuweko tu na msongamano wa magari, na hivyo basi wameweza kuhakikisha kwamba wameweza kupatia nafasi magari yote labda ambayo yatakuwa akifika hapa, na labda kuweza kuandaa nafasi za magari ama kuegezwa kwa magari ya mahali ambapo watakuwa akiegeza, hususan kwenye uga wa Raila Odinga ambao uko kando yangu. Na pia nikueleze kwamba matarajio ama Ile ambayo ni maandalizi bado yamezidi kuendelea pale. Tumetoka hapo mida isiyokuwa ama muda usiokuwa mrefu, na nikueleze hali iko shwari. Kile ambacho kinatarajiwa ni kwanza kwa kongamano hilo hapo kesho. Hivyo basi nikueleze pia kaunti ya Homa Bay ni kaunti mojawapo ya kaunti ambazo zinapendeza kwa namna moja ama nyingine, maana kuna vilima vidogo vidogo kando tu ya mji huu ambao unapendeza zaidi. Lakini pia wakazi wa Homa Bay wamesema kwamba kando na uji ama kando na urembo wa Homa Bay wanahitaji kwamba wakaweza kuona matunda ya kuwepo kwa kaunti hii ama ujio wa ugatuzi na hususan gatuzi hili la Homa Bay. Na hivyo basi tutazidi kuzungumza na wakazi wa kaunti hii hususan kile ambacho wanatarajia kutoka kwa gavana wao ambaye anatarajiwa kufika hii leo ugani kuweza pia kuona ni vipi ambavyo maandalizi haya yanaendelea. Labda iwapo tutapata nafasi tutakuwa tukizungumza naye hapo mida ya baadaye, lakini kwa sasa tutakuwa tu tukipiga darubini kutoka eneo moja hadi lingine kuweza kujua hali iko vipi. Lakini nikaweza kusema hali ya usalama imeimarishwa hususan kwa wale ambao watakuwa wakitumia labda magari ama kufika kwenye uga huu kwa magari. Magari yameweza kupangwa vile ambavyo yatakuwa kiegezwa, barabara zote zimeweza kunyooshwa kuhakikisha kwamba hakutakuwa na msongamano wa watu, na hali kadhalika usafi umeimarishwa. Hivyo basi tutakuwa tukifuatilia swala hili kuweza kujua ni kipi ambacho labda tutapata tofauti na kile ambacho tumeona, ni kina nani ambao labda watakuwa wakitangulia kufika kwenye mkutano huu mzima ama kongamano hili la tisa la ugatuzi ambalo linaendelea katika kaunti ama litakuwa likianza hapo kesho katika kaunti hii ya Homa Bay. Hivyo basi kama nilivyokueleza, kauli mbiu ya mwaka huu kuhusiana na ugatuzi ni kwa watu, kwa ustawi, ugatuzi kama kichocheo cha usawa, ushirikishi wa jamii. Hili lote ni kuhakikisha kwamba zile ambazo ni huduma zinamkaribia mwananchi. Lakini je, swali linasalia ni je, swala la huduma kwa mwananchi ama zile ambazo ni huduma zozote zile za afya, zozote zile ambazo mwananchi anazihitaji, je, mwananchi ameweza kuzihisi kwa namna moja ama nyingine? Hivyo basi tutazidi kupata majibu ya maswali haya iwapo kauli mbiu imejibiwa kwa namna moja ama nyingine, ama ilikuwa tu ni kauli mbiu ambayo iliweza tu kuwekwa kuhakikisha kwamba labda wanaopata kauli mbiu ya mwaka huu. Lakini tutaangazia masuala mengi zaidi kuhusiana na jinsi ambavyo labda siasa pia za kaunti hii ya Homa Bay zinaendelezwa, ni kina nani labda wana matarajio ya kuweza labda kufanya ama kupigana kuwa kwenye mbio za mwaka 2027 kuweza kuhakikisha kwamba wanapata wadhifa wowote ule katika kaunti hii ya Homa Bay. Lakini kwa sasa tunacho akizamia zaidi ni kuhusiana na kongamano la ugatuzi, kongamano la tisa la ugatuzi ambalo litakuwa likianza rasmi hapo kesho katika kaunti hii ya Homa Bay. Na pia itakumbukwa kwamba yule ambaye ni Rais William Ruto kwa umbali kitu kidogo, wengi wameweza kusema kwamba anazidi kukaribishwa katika kaunti hii ya Homa Bay, na wengine wengi ambao wanazungumza masuala tofauti, kama nilivyosema hisia ni tofauti, lakini tutakuwa tukizungumza nao waweze kusema kile ambacho wanahisi, matarajio yao ni yepi, wana matumaini yepi kwa miaka ambayo imesalia ndani ya uongozi wa Kenya Kwanza. Kwa sasa Kirobi, niruhusu tu niweze kuzamia swala nzima, niweze kuzungumza na wakazi kuhusiana na mengi na matarajio yao kutokana na kongamano la tisa la ugatuzi katika kaunti hii ya Homa Bay. Kutoka kwangu sina la ziada ya Kirobi, nitarudisha kwako usukani, lakini nitakuwa nikiangazia nione kama iwapo nitapata kuzungumza na wakazi kwa ufupi tu, waweze kunieleza iwapo wana matarajio yoyote, iwapo ama kile ambacho wanatarajia hasa kutoka kwa yule ambaye ni Rais William Ruto ni kipi, ama iwapo ujio wa ugatuzi umekuwa wa matunda yoyote katika taifa la Kenya na hususan katika kaunti. Hivyo basi niruhusu tu nizungumze nao kwa ufupi sana. Karibu sana tuzungumze, tuko moja kwa moja kwenye runinga ya TV47.
Yes.
Nieleze tunapotarajia kwamba kongamano la ugatuzi litaanza hapo kesho, una matarajio yoyote? Na je, kuja kwa ugatuzi kumekusaidia kama mwananchi hususan wa kaunti hii ya Homa Bay?
Imetusaidia.
Kwanza kwa majina.
Kwa majina naitwa Evangelist Eli Ondego kutoka hapa eneo la Homa Bay.
Naam.
Na kukuja kwa ugatuzi imetusaidia mwananchi wa kawaida juu wageni wanakuja wengi. Sasa biashara itakuwa mzuri na hata tunaona vitu zinajengwa, mambo ni mazuri kwetu. Tunakaribisha wageni wote waje Homa Bay Ili tuburudike pamoja.
Labda hapo kesho Rais William Ruto atakapokuwa akifika, una matarajio yepi? Unahitaji labda aweze kuzungumzia nini hasa?
Tutamkaribisha vizuri na akija tunatarajia kwamba atatuletea maendeleo tena ili Homa Bay isonge mbele na Kenya mzima. Ubarikiwe.
Shukran sana. Niweze kuzungumza na mwingine. Karibia hapa, wewe una matarajio yepi na je, kuja kwa ugatuzi kumekusaidia kama mwananchi na hususan mkazi wa kaunti ya Homa Bay?
Kwa majina naitwa Victor Umo Nyango. Kwa kukuja kwa ugatuzi Homa Bay County imetusaidia kwa njia mingi sana. Cha kwanza imetuletea maendeleo katika kaunti yetu ya Homa Bay. Cha pili, mavijana wamepata kazi mbalimbali. Hata tukiweza kuangalia saizi tunaona mabarabara zikijengwa. Stadium yetu ilikamilishwa juzi. Vitu mingi zimefanyika Homa Bay.
Unatarajia Rais William Ruto akaweza kuangazia nini hasa?
Natarajia rais wetu akikuja hapa siku ya kesho kwa hiyo ugatuzi ya Homa Bay, aendelee kutuongeza maendeleo hapa nchi yetu ya Homa, hapa kaunti yetu ya Homa Bay. Yeah.
Shukran sana. Nizungumze na wewe, labda kauli yako ni ipi, or what do you think about the coming of this conference in Homa Bay County maybe?
Okay, I want to talk as a youth. We are happy for this conference coming in our county, Homa Bay. For me as a youth, I was just working here. I was doing this landscaping. At least it gave me an opportunity, an employment opportunity, and we employed so many boys here and they worked. We are happy for that. Yeah, at least we've seen some developments because of this coming of the president in the county. The arboretum there was completed just to meet the devolution conference deadline. The pyre has been completed. Now our visitors are at Roma. We are really happy about the devolution conference.
What are some of your expectations in tomorrow's President William Ruto's speech maybe?
Okay, in the tomorrow's speech, I want to talk as a person from Homa Bay. As Homa Bayans, we still need some more developments. We are not 100%, but at least we've gone that much far away through the collaboration between our governor and the president. So even though the president will come, we still need some more development. Yeah.
Thank you so much for your time. Karibia hapa tuzungumze, kauli yako ni ipi, utapenda kusema nini kuhusiana na ujio wa ugatuzi?
Ningependa kusema ya kwamba ugatuzi imetusaidia sana sisi kama watu wa bodaboda Homa Bay. Kwa majina naitwa Nura Olela. Biashara imekuwa mzuri sana. Saizi hakuna kukaa stage, macustomers wateja wako wengi sana. Unabeba mwingine unapeleka stadium, kuna mwingine anataka kuona paya Arboretum pale. Sasa tumepata kazi sana katika hii mambo ya devolution.
Kwa hivyo unamaanisha kwamba huduma imeweza kuwakaribia kama wananchi?
Kabisa huduma sasa, wateja wamekuwa wengi sasa. Sasa na pesa pia imeongezeka, at least unaweza pata pesa turudi nayo nyumbani vizuri.
Mko sawa?
Tuko sawa kabisa.
Naam, shukran sana kwa muda wako. Nizungumze na wewe, nieleze unahisi vipi na je, unafurahia ujio wa kongamano hili la tisa katika kaunti ya Homa Bay?
Well, my name is Kenneth Ochola. We are very pleased and we are very happy with the devolution conference that's being held in Homa Bay. And I want to thank the Council of Governors and even the President and those concerned for making this event to be a successful one here. You know, the things like these street lights, we've never seen them. It's a testimonial that devolution works and it makes people believe in devolution. And I'm so just grateful that we've seen a lot of multiplier effects. We've seen the Boda Boda guys are very happy, the Mama Mbogas. I'm just very happy. I thank our governor for this.
What are some of the areas of improvement you'd want probably this county to improve on, maybe?
Well, we have a lot of untapped tourism sectors. We have the Rusinga Island, we have the Bird's Cage, we have so many things. The tourism sector, we have the Roma National Park down here. We're just trying to tell the investors, all those who are interested, the stakeholders, and even the national government, we have a lot of untapped tourism sectors in Homa Bay County that if they can utilize well, we can get a lot of revenue, not only for the Homa Bay County, but even for the whole country of Kenya.
Some of your expectations from President William Ruto's tomorrow's speech?
Well, the president, first of all, I'm very unapologetic about this. The President William Samoei Ruto is a two-term president. We have seen a lot of improvements down here. Honestly, we've never seen these things. And we expect so much goodies More and more and more and more. Yeah.
Alright, thank you so much for your time. Karibia hapa tuzungumze. Nipe kauli yako kuhusiana na ujio wa ugatuzi na matarajio yako hapo kesho labda.
Asante sana. Kwa jina kamili naitwa Jack Odongo. Mimi ni mkaaji wa hapa Homa Bay. Ya kwanza ningependa kusema kuwa tunakaribisha wageni wote kuanzia rais wetu Dr. William Samoei Ruto na waziri mkuu wa kitambo Right Honorable Raila Odinga. Pia vile vile tunakaribisha magavanas wote katika hii kaunti yetu ya Homa Bay.
Na labda matarajio yako ungehitaji labda yule ambaye ni Rais William Ruto aseme nini kesho hapo kesho?
Kwanza kabisa namshukuru rais wetu ambaye tunampenda Dr. William Ruto. Tumemkaribisha tu Homa Bay. Kwanza tungependa, mimi kama mkaaji wa Homa Bay, ningependa kuomba rais kuwa atufungulie makampuni hapa Homa Bay. For example, kampuni kama ya samaki, kwa sababu hapa ni tuko na Lake Victoria. Pia tena tungependa rais wetu atufungulie kampuni ya mahindi, kwa sababu hapa pia tunapanda mahindi. Pia ningependa kuomba rais wetu atufungulie kampuni ya cotton, juu hapa Homa Bay tunapanda cotton na zinginezo.
Naam, shukran sana kwa wakati wako.
Asante sana.
Shukran. Hivyo basi Kirobi, elewa kwamba wale wote nimezungumza nao ni wakazi wa kaunti ya Homa Bay wakiwa na matarajio kabambe kutokana na kile ambacho labda yule ambaye ni Rais William Ruto atakuwa akizungumzia kesho, hususan hotuba yake hapo kesho. Elewa kwamba wameweza kusema kwamba kwa wao wanaona matunda ya ugatuzi hasa katika kaunti ya Homa Bay, na zaidi ya yote wakiweza kumwomba Rais William Ruto aweze kuongeza zaidi na zaidi hususan katika kaunti hii na kuweza kuona kwamba huduma na usawa unashirikishwa kwa wananchi wote, no, sio tu katika kaunti hii lakini kwa taifa nzima. Hivyo basi elewa kwamba tutakuwa tukizamia swala hili nzima, tutakuwa tukizungumza na wengine wengi ambao watatupa nafasi ya kuzungumza nao, lakini nikueleze kwamba kwa sasa yule ambaye ni gavana wa kaunti hii yuko kwenye mbio za pili ambapo zinaendelea hii leo kabla ya kuweza kuweko na kongamano la ugatuzi hapo kesho, na ni mbio za kuweza labda zinaitwa Roan Antelope Marathon ambazo zinaendelea katika mbuga ya wanyama ya Roma, na hivyo basi wamesema kwamba watakuwa wakifanya mbio hizo kabla tu ya kuweza kuingia kwenye kongamano la hapo kesho. Naelewa kwamba ni kuweza kuhakikisha kwamba wanachunga yule mnyama ambaye anajulikana kama swala, na hivyo basi tutakuwa tukiangazia swala hilo tuweze kujua ni kipi ambacho kando tu na kuweza kufanya mbio hizo ni nini ambayo ama ni nini zingine ambazo waliweza kuangazia kwenye mbio hizo na ni kina nani hasa walikuwa wamefika pale, tuweze kujua maudhui na madhumuni ya kuweza kufanya mbio hizo ilikuwa ni nini hasa. Na hivyo basi, na labda iwapo atatupa nafasi tutapata kujua je, matarajio yake kutokana na labda serikali hii ya Kenya Kwanza ni ipi na ingehitaji awezeshwe vipi kuweza kuhakikisha kwamba kaunti yake inaendelea mbele vilivyo. Hivyo basi kwa sasa Kirobi, nirudishe tu usukani kwako, wakati ambapo pia nazidi kutangamana na wakazi wa kaunti ya Homa Bay na pia tuzidi tu kusherehekea na kuweza kufurahia kaunti ya Homa Bay ambayo nimesema ina vilima tofauti tofauti kando.